Familia yangu, nipo tayari wa kuwafundisha kwa jina la Yesu, nikawa na nidhamu ya kuwaongoza katika njia sahihi inayokupendeza kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia Roho wako kwa watu hawa, nguvu zako zikatamalaki kwenye vinywa vyao. Tamko lolote ambalo atalitoa mtu huyu likawe manukato, likawe ni nguvu, likapata kibali cha kupindua, kugeuza familia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mauti imepandilizia kwenye majumba kupitia kwenye madirisha. Mauti imeingia katika majumba yetu, na mauti iko kwenye barabara kuu kwa ajili ya kuwasaka watoto wa kike na wa kiume. Tunakwenda kuondoa mauti. Mauti yoyote iliyoingia kwa familia zetu, kwa nyumba yetu, iliyoshikilia uzao wetu, iliyoshikilia maisha ya watoto wetu, future yao, maisha ya kesho, saa hii, ewe mauti, kama ilivyoandikwa Mathayo 15:13, ng'oka, ng'oka, ng'oa hiyo mauti, hiyo mauti kwenye ukoo wenu, mauti yoyote iliyoshikilia uzazi, watu ni matasa, hawatazaa, wengine ni anisi. Mauti yoyote iliyoshikilia mauti, ukoo wote, hayuko mwenye kumcha Mungu, hayuko mwenye kumwogopa Mungu, ukoo wote wote ni kwa wachawi tu. Ni mauti hiyo, ni mauti. Hakuna hofu ya Mungu kwenye ukoo husika. Ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo mauti ya upagani, mauti ya umasikini, ondoa hiyo mauti ya magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kufanana kwenye ukoo, vifo vya kufanana, vifo vya mapema. Ondoa kwa familia zetu, ondoa kwa vijana wetu, ondoa kwa watoto wetu. Ng'oa, kazana wazao wako wasiwe kama wewe, wasiteseke kama wewe, wasiwe kama wewe, wasiwe kama wewe. Kazana, rudi huko ulikotoka, ng'oka, rudi kwa wachawi wako, ng'oka, rudi huko ulikotumwa, rudi milimani huko, rudi, rudi ewe mauti uliyeshikilia ufahamu wa watoto wetu. Hawezi kusoma, hawezi kukumbuka, hawezi kufaulu, hawezi kuelewa, hawataki tena shule. Ewe mauti uliyeshikilia nafsi zao, uliyeshikilia mioyo yao, uliyeshikilia akili zao, uliyeshikilia fahamu zao, achia watoto wangu, familia yangu, uzao wangu kwa jina la Yesu. Naweka wakfu na watenga na misingi ya mababu, ya mabibi, shangazi, wajomba kwa jina la Yesu. Hebu watenge na misingi ya ukoo, watenge na asili ya ukoo, asili ya kabila. Watenge watoto wako, watenge mabinti, vijana, watenge, watenge, watenge. Watenga na asili ya mabaya, na watenga na asili za mila. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 anasema mkajitenge nao, mkajitenge nao. Jitenge, watenge watoto wako, watenge watoto wako na kila asili ya mabaya, asili ya ushetani, asili ya mizimu, watenge kama ilivyoandikwa Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17, watenge, watenge, watenge. Wafungue masikio yao. Kuwafungua masikio, mpendwa, huwa tunatumia kidole hiki. Kidole hiki kwenye huduma zile tano kinaitwa mwalimu. Kidole kidogo huwa tunafanya hivi, kuwafungua masikio watu. Na prophetically kumfungua mtu masikio yake ina maana kumpa ufahamu, kumwekea ufahamu. Haleluya, haleluya. Na Yeremia hapo tuliposoma anasema tuwafungue masikio yao. Uko tayari kuwatia ufahamu watoto wetu wakapate nidhamu ya kiungu, ufahamu wa kiungu, hekima ya kimungu, maarifa ya kimungu, ujuzi wa kimungu, mwenendo wa kimungu? Are you ready? Uko tayari tuombe kwa ajili yao? Sema, Ee Roho Mtakatifu, Bwana Ya kwamba watoto wetu watakuwa waerevu kuliko yule nyoka, watakuwa na hekima ya Sulemani, watakuwa na hekima ya kiungu. Tunawafungua masikio yao, ufahamu wao, tunawafungua akili zao saa hii kwa jina la Yesu. Wafungua watoto wako. Bwana Yesu, tunapatana ya kwamba watoto wetu watakuwa waerevu kuliko yule nyoka, watakuwa na hekima ya Sulemani, watakuwa na hekima ya kiungu. Tunawafungua masikio yao, ufahamu wao, tunawafungua akili zao saa hii kwa jina la Yesu. Wafungua watoto wako. Sheko inawasaya, sheko inawasente, okaya baba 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 baba. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka mtu mmoja anasema nina sadaka kwa ajili ya mtoto wangu, njoo nikutamkie neno hapa. Kimbia. Sadaka hii ni mwanangu, ni wanangu wa kike na wa kiume, wote nyumbani mwangu nimewabeba.